Mtu anawezaje kuanza biashara kwa mtaji mdogo bila kuonekana duni? Jambo la kwanza, uanze biashara kwa sababu una mtaji, kwa maana ya pesa. Jambo la kwanza, unaanza kuanza kwa sababu una resources. Resources ni nini? Maarifa kamili kuhusiana na biashara yako. Unaweza kuanza biashara yako kwa mtaji mdogo na wala usionekane mtu duni wala goigoi wala mtu ambaye haustahili kuweza kufanya biashara na mtu, endapo utakuwa unajua exactly nini unakifanya kwenye field, kwa maana ya kwamba kuwa expert, kuwa mbobevu wa kitu unachokifanya. Pili, kuwa na maarifa kamili kuhusiana na marketing na branding, jua namna ya kufanya sales, kuwa na script zako ambazo ukifika sokoni ukutana na mteja, sio kitu cha kuanza kuwaza unaongea nini, nitaongea nini na mteja, nitafanya nini ili nifuate mteja wa pili. Hujui chochote, upo tu, ni kazi. Lazima ujue nini unafanya, lazima ujue namna ya kukifanya na ufanye maradufu ili kutengeneza confidence ndani yako. Confidence kwenye biashara hatuipati kwa sababu unajua kitu. Confidence kwenye biashara unakipata kwa sababu una evidence, yani umefanya, umefanya tena ikakijengeka kichwani kwa kuthibitisha kitu ulichokifanya. Una evidence uliyotengeneza. Evidence ndio inakupa confidence. Unaona mimi naongea hapa, siongei kwa sababu najua kuongea, naongea kwa sababu nina evidence. Nimesajili makampuni, nimesimamia biashara, ni mimi mwenyewe hapa ni vivid evidence mpaka mimi sasa hivi unaniona kwenye social media, mimi ni evidence mwenyewe. Kwa hiyo ni rahisi kusimama hivi na kuongea kwa confidence. Wapo watu wengi ambao ni wanasheria hawezi kuongea hivi kwa sababu gani? Kwanza hawana kampuni, hawajui kitu kuhusu marketing, kuhusu branding, kuhusu sales, maana hatufundishwi darasani. Hawajui chochote kuhusiana na namna gani ya kuanza biashara. They know nothing. Wanachojua ni kukaa chini na kompyuta na karatasi na printer, kuandika andika, kuprint makaratasi na kusubmit. Hicho ndio wanachojua. So hawezi kusimama hivyo kwa sababu gani? Hana confidence. Mtu kuanza biashara hauanzi kwa ajili ya mtaji. Mtu unaanza kwa sababu unajua nini unachokifanya. Jifunze vitu na skills muhimu ambazo unapaswa kujifunza na kujua. Ukishajua hizo, confidence inakuja direct kuanza kupractice. Thank you.